Bro, Iran anamkazia Belgium, anamkazia Belgium ambayo ina Kevin De Bruyne ndani, ina Romelu Lukaku ndani, ina Trossard, ina wachezaji hatari ambao wana uwezo wa kusababisha taharuki muda wowote, hali ya hatari ikatokea na magoli yakapatikana. Bro, alafu Iran inakuja inalazimisha sare ya bila bila na Belgium. 0-0, nil nil. I say Iran bro. Hawa jamaa sio vita peke yake, hadi mpira upo mwanangu. Yaani mwanangu alikuwa analinda hizo beki zao, sijui ni beki za namna gani mwanangu. Mpira ukipigwa hao washafika, washauondoa. Bro, hawa jamaa walikuwa wanakimbia kama vile speed ya private jet. Hakuna wa kumfikia mwanangu. Mali inapigwa, mbele wapo, nyuma wapo. Kuna muda Kevin De Bruyne ndani ya boksi anajaribu kutoa pasi kwa Romelu Lukaku. Bro, kabla hajamfikia beki wa Iran katokea from nowhere, kazima ile mali miguuni mwa Lukaku. Lukaku yuko surprise, amekaa na shangaa. Bahati mbaya mpira ukawa umebambikiza, ukamkuta mchezaji wa Belgium anaweka shuti na mkuta kipa, kipa na daka moja kwa moja anaizima faster pap chini. Oya, zilikuwa zinazimwa. Yaani mwanangu Belgium wanaweka mali za moto, lakini hao wajinga wanazima kama vile mabomu hivi. Tulia. Wanaipiga chini. Kuba beki. Oya mwanangu, saluti tu Iran. Iran mpira upo, sio vita peke yake. Oya, hawa jamaa sio poa, sijui training yao ikoje. Yaani mazoezi yao ya training sijui yakoje. Oya, hawa jamaa hawajaja kuchekesha wala kutalii Marekani. Bro, yani siku hizi timu zote mwanangu zinakaza kama vile hii ndo World Cup ya mwisho, hakutakuwa na World Cup nyingine. Kwa huo mpira, kwa hayo matokeo, timu ndogo ndogo kumkazia timu kubwa, yani bro, unaweza ukasema kabisa hakutakuwa na World Cup nyingine msimu ujao. Yani the way wanavyocheza. Kwa kweli I'm salute Iran, kwa kweli mmecheza mpira wa ajabu sana. For the Wiz, I'm sign out.